Titanic. Hakika meli, hakika ilikuwa ni pigo kubwa sana. Watu walizama katika maji kwa dakika 5, walikufa watu 3,000. Maji yalikuwa ya baridi sana, watu walikuwa wakipiga mayowe, "Niokoe, niokoe," lakini hakukuwa na msaada wowote. Siku moja Wagiriki wakaamua kufanya ziara yao na kuizindua meli ya Titanic. Injinia mmoja anaitwa J. Van J shindwa kuiongoza meli ya mji unaofuata. Safari ilianza. Hakika safari ilianza, ilikuwa na furaha sana sana sana, lakini watu hawakujua kuwa harusi itaingia mchanga bwana. Ilipofikia katika bahari katikati ya kina kirefu sana, kwenye hiyo meli kulikuwa na daraja la kwanza na daraja la pili na daraja la tatu. Daraja la kwanza lilikuwa ni watu wenye pesa zao. Daraja la pili lilikuwa ni watu wa standard. Daraja la tatu lilikuwa ni watu wasiojiweza. Mwenzangu na mimi hoi hai. Hakika kila mtu alifurahi kwa wakati wake na kila mtu alifurahi kwenye upande wake. Hawakujua nini kitatokea mbele yake. Kulikuwa na mwamba mkubwa, watu pombe wanakunywa, vyakula, mziki wanacheza. Kijana anaitwa Fred Kifesi alijisahau, shindwa kuiongoza meli. Ikapigwa kona, ikapigwa kona kuepuka huo mwamba, lakini ilishinda.
Asante. Asante. Majaji wamesema muda umeisha. Piga makofi. Tumishi wa Mungu, usichoke, usichoke. Basi ongeza makofi, makofi.